Naam, kutoka Dar es Salaam makao makuu ya Global Publishers mpaka hapa mkoani Pwani. Nipo maeneo ya Kiluvya Madukani ambapo tumekuja kwa ajili ya taarifa moja, taarifa ambayo takriban miezi mitano nyuma uliweza kuishuhudia, ambapo mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti DC wa kimataifa alifika katika msikiti huo kwa ajili ya kufuatilia nini hasa kinaendelea katika mazingira yale, kwa sababu walikuwepo takriban watoto 150, lakini watoto hao ilionekana wanaishi katika mazingira ambayo sio mazuri. Kwa hiyo baada ya hapo maagizo akatolewa na kiongozi huyo kwamba mazingira yatengenezwe vizuri na ujenzi ulianza baada ya taarifa hiyo. Sasa mpaka sasa hivi tumekuja kujionea nini hasa kinaendelea mpaka hatua hii ambapo tunazungumza mimi na wewe ambaye nimefika hapa kuletea taarifa hii. Mimi naitwa Gadmuya, nyuma ya kamera yupo Zakaria. Karibu sana. Naam, kwa niaba ya Mtanzania ambaye hakupata kidogo kwa kilichotokea mwanzo mpaka tumefikia hatua hii ambapo tunasema mabweni yameanza kujengwa na yapo katika hatua nzuri. Kidogo tupate kumbukumbu, lakini utaanza kwa kujitambulisha shehe, alafu tutaanza kwa kumbukumbu kidogo, alafu tuweze kuendelea na haya mahojiano ambayo tunayo siku hii ya leo. Karibu sana.
Naam, kwa majina naitwa Waziri Omari Waziri, msimamizi mkuu wa masjidi hii, Masjidi Salafi inayopatikanika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, kata ya Kiluvya, kijiji cha Kiluvya Madukani. Nafikiri sisi hapa shughuli zetu zilikuwa ni kuhifadhisha watoto Qur'ani. Kwa mnamo mwezi wa 7 nafikiri DC Petro Magoti, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, kwa sababu yeye ni wilaya yake na yeye ni mkuu wa ulinzi na usalama katika hii wilaya yetu ya Kisarawe. Kwa hiyo katika kagua kagua zake ili kuhakikisha wilaya yake inakaa katika mpangilio mzuri, ndo akatufikia sisi hapa mwezi wa 7, ilikuwa mnamo kama saa 1 hivi kasoro. Akakagua mazingira. Nafikiri Watanzania wengi mliona ile vile video zilizoonekana. Baada ya hapo, kikubwa zaidi kikaonekanika mazingira sio rafiki ya watoto kuishi hapa. Kwa maana swala zima la vyoo, majiko ya kupikia pamoja na sehemu ya kulala. Kwa hiyo akamlisha pastopishwe huduma hii ya kulaza watoto hapa ili mpaka mabweni yatapokamilika ndo watoto waweze kurejea wakiwa katika hali iliyokuwa nzuri, yani mazingira mazuri, hosteli kaa nzuri, mabweni yani imekamilika, kuna vitanda, kuna sehemu ya kupikia iko vizuri, sehemu za choo zimekaa vizuri. Kwa hiyo nafikiri tukatii amri ya mkuu wetu wa wilaya, na ndo kinachotakiwa hasa, kwa sababu sisi viongozi wa dini tunafanya kazi na serikali kwa pamoja. Kazi yetu ni kuelimisha jamii iweze kuwa katika maadili yaliyokuwa mema. Na ndio maana leo hii mtakuja kuona matukio mbalimbali yanatokea katika nchi yetu, sababu ni mmomonyoko wa maadili. Sasa sisi kama viongozi wa dini tunahakikisha tunakitengeneza kizazi ili kije kuwa kizazi bora kenye kujua haki ya nchi yao na kikawa kina mstawa mzuri wa nchi yao. Kwa hiyo sisi tulikokifanya kweli, wale watoto tukawaondoa. Baada ya kuwaondoa, siku ya Jumamosi DC wetu wa Kisarawe Petro Magoti akaja na zawadi yake ya mifuko 150 ya simenti kwa ajili ya kuanzisha huu ujenzi wa mabweni yetu haya kama yanavyoonekana. Alhamdulillah, tukapokea, na tulikuwa tuna matilio, baadhi ya matilio kama matofali tulikuwa nayo, mchanga baadhi tulikuwa nao, kokoto tulikuwa nazo baadhi, na pamoja na nondo tulikuwa nazo. Kwa hiyo naye alivyoleta mifuko 150 na baada ya hapo nafikiri vyombo vya habari vikarusha lile tukio, wadau mbalimbali wakajitokeza kuweza kutuchangia ili ujenzi uanze. Alhamdulillah, kupitia namba yangu ya simu nilipokea kiasi cha shilingi milioni 6 kama sadaka ya waumini. Baada ya hapo milioni 5, kwa sababu hii hatua foundation yote kuanzia chini mpaka kumaliza jamvi, engineer alikuwa anahitaji milioni 16. Kwa hiyo nilipopata milioni 6 tukamkabidhi engineer milioni 5, Milioni 1 tukanunulia vile vifaa vya setting humo kama mapipa, sululu, machepe, hizi 2x2. Kwa hiyo tukaanza process yetu ya ujenzi, tukaenda nafikiri kama hapa inavyooneka. Kabla ya kufikia kwenye manili hii hatua inaonekanika sasa hivi, tulikuwa tupo kwenye hatua ya mashimo tayari, nondo tushaweka. Waziri wetu wa ulinzi akatuletea zawadi yake ya mifuko 100 ya simenti. Akaagiza wakilishi wake wakaleta hapa, na sadaka hiyo ikiongozwa na mkuu wa mkoa, alikuja na kamati yake ya ulinzi na usalama ya mkoa. Akaja DC wetu Petro Magoti na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, wakaja wakatukabidhi ile mifuko 100. Ile pia mifuko 150 ya DC Magoti na mifuko 100 ya waziri wa ulinzi, tukawa tuna mifuko 250. Na tulikuwa tuna kiasi cha hiyo milioni 6. Tukaona sasa hapa tuanze ujenzi wetu, na huku wa Tanzania kwa kuwa wameshaguswa watu mbalimbali, basi tukaanza ujenzi vile. Baada ya hapo nafikiri hatua ndo hapa ilipofikia, lakini kama unavyojua siku zote jambo linakwenda, watu wanakuwa na mambo mengi, vichwa vina mambo mengi, kwa hiyo linakuwa linasahaulika ili jambo. Kweli ikafikia hapa ilipofikia, paka limesahaulika mpaka leo hii nyinyi mnakuja. Ujenzi tuseme una takribani kama miezi 2, hakuna chochote kinachoendelea hapa. Umeona, ndio maana tukaona tuwaonyeshe Watanzania ile sadaka yao walioitoa, kwa sababu serikali imetoa sadaka yake, ikiwa waziri wa ulinzi, mkuu wetu wa wilaya, pamoja na Watanzania mbalimbali wa ndani ya nchi na nje ya nchi waliguswa jambo hili wakalichangia. Sasa si vyema kuto kuonyesha kile walichokitoa kimefikia wapi, kina maendeleo gani. Na siku zote tutafahamu, ukimwagiza mtu sehemu lazima akupe mrejesho kwa kile ulichomtuma. Sasa sisi wa Tanzania pamoja na ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania waliguswa na jambo hili wakatuchangia. Sasa sisi fadhila zetu lazima tuwaonyeshe kile alichokitoa kimefikia hapa. Ujenzi wetu huu wa foundation ulikuwa unahitaji takribani milioni 70, 74 na elfu thelathini. Lakini mpaka hivi sasa tayari tumeshatumia kupitia material mbalimbali tulikuwa tukiletewa. Ilikuwa mpaka sasa hivi ilikuwa ina thamani, tulishatumia kiasi cha milioni 62,590,000. Kwa hiyo fedha iliyobaki kumaliza foundation yetu hii ni milioni 11,440,000. Kwa maana sisi tunawashukuru sana kwanza serikali yetu kuliangazia jambo hili, na tunawashukuru wananchi wote wa Tanzania na nje ya Tanzania. Kiukweli sisi kama sisi tusingeweza kufikia hapa tulipofikia, lakini tunawashukuru sana Watanzania kwa hiki walichotufanyia, kutoka kwenye milioni 74,030,000 mpaka kubakiza milioni 11,440,000. Bila shaka wanastahili pongezi, na sisi tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala waendelee na moyo huo huo, kwa sababu siku zote ndugu yako akipata na shida, wewe ndugu ndo wa kumkimbilia, na kweli imeonyesha namna gani ndugu zetu wametukimbilia. Tunawashukuru sana. Pia tunaishukuru serikali yetu kwa sababu wao ndo wameonyesha njia. Waziri wa ulinzi ameguswa juu ya jambo hili pia, baada ya mkuu wetu wa wilaya kuonyesha njia, kusafisha njia, mkuu wetu na waziri wetu pia naye wa ulinzi akaja akatia sadaka yake hii. Na tunawaomba mawaziri wengine, kwa sababu hili jambo hakuna mtu asiyelifahamu, hakuna mtu ambaye hajaliona. Tunawaomba pia mawaziri wetu wengine kama waziri wetu wa biashara Suleiman Jafo, yeye hii ni nanili yake, ni jimbo lake hili. Sisi tuko Kisarawe. Kwa na mara kadhaa nilikuwa nikimtumia hiki kilichokuwa kikiendelea hapa, basi nafikiri alikuwa na majukumu ya kitaifa. Kama unavyojua sehemu aliyokuwa nayo wizara nyeti, anakuwa na pirika nyingi, lakini ni waziri wetu mwelevu. Anasaidia sana kwa kweli. Tunaona Na hili tunampa pongezi, aendelee na moyo huo huo. Kisarawe yetu sehemu nyingi anatoa misaada mbalimbali. Hapa tu sisi kwa kuwa alikuwa na majukumu mengi hajatufikia, lakini tuna imani atatufikia wakati atapokuwa wakati mwafaka atatufikia.
Sawa, na tunapozungumzia uhitaji wa vitu ambavyo vinahitajika, manake ni kama milioni 10 na
Milioni 11,440,000.
Sawa. Kuna yule mtu ambaye labda ana vitu, kuna mtu ambaye yeye anataka kuja kuleta vitu moja kwa moja, kwa mfano matofali. Kwa unaweza ukataja pia hata list ya vitu ambavyo vinahitajika ili kwa yule ambaye labda yeye kuna wengine wana viwanda moja kwa moja au ana mtu ambaye ana kiwanda labda cha labda nondo au vitu gani, unaweza pia ukavitaja kwa yule Mtanzania ambaye ana uwezo huo pia akaleta moja kwa moja bidhaa, lakini kwa yule ambaye atawiwa kuleta kiasi cha fedha basi aweze kuleta moja kwa moja. Karibu sana.
Nafikiri kwa idadi ya engineer material aliyotaja, kwa maana inahitajika simenti mifuko 300 ya simenti kwa ajili ya kumalizia ili jamvi letu, na mifuko tuliyokuwa nayo ndani ni mifuko 119. Mifuko 119 hiyo mifuko 7 imeshaganda kwa sababu ya muda, umekaa muda mrefu, umeona. Kwa hiyo iko tuna mifuko 100 tuseme ndani, mifuko inayohitajika ambayo mtu atakayeguswa na jambo hili basi kwa hatua hii ya foundation inahitajika mifuko 300, lakini 200 ndo hatuna, 100 tunayo. Alkadhalika tunahitaji kokoto samitrela 2 ambazo nafikiri hii mifuko ya simenti mifuko 200 ni mfuko mmoja ni 15,000, mifuko 200 ni sana milioni 3. Tunahitaji samitrela 2 za kokoto ambazo samitrela moja thamani yake ni milioni 1,800,000. Kwa hiyo samitrela 2 ni sana milioni 3,600,000. Alkadhalika tunahitaji amini hapa Kiingereza kidogo kina sababu utanisaidia.
Ndio tukaisoma pia.
Tupo kwenye kwa maana tupo kwenye Tupo kwenye namba 3.
Namba 3. Mchanga. Okay. Kuna mchanga pia, mchanga ambapo inahitajika kama tripu 10 za mchanga.
Ndio. Ndio.
Okay. Hapa tunaweza tukaendelea manake hii namba 3 ni mchanga pia. Na hii namba 4
Kwa maana hapa
ni kama kiasi gani kinahitajika kwenye trip hizo ambazo ni kama 800,000.
kama 800,000.
Ndio.
Amini hapa namba 4 tuseme ni hii namba 4 ni mawe. Mawe inahitajika tripu 6. Mawe kwa ajili, kwa sababu ili umwage jamvi lazima uweke mawe.
Uweke mawe.
Kwa hiyo mawe yanahitajika tripu 6 na tripu moja ni 300,000. Kwa hiyo kwa tripu 6 hapo utakuja kuona ina thamani kama 1,800,000. 1,800,000. Alkadhalika hapa inahitajika nondo zile za milimita 8. Kwa hiyo wito wangu kwa wadau mbalimbali, sisi tunaomba sana msaada wenu, mashirika mbalimbali, mataasisi mbalimbali, tunakuombeni mtuunge mkono katika jambo letu hili, kwa sababu ili hakuna kitu muhimu na kitu bora katika taifa letu kama amani. Amani ikivurugika, hata kama huo una pesa vipi, hutoiona thamani yake hiyo pesa. Hata huo una furaha ya aina gani, amani ikikosekanika, furaha yote inatoweka. Na sisi ni mashahidi mataifa mbalimbali ambayo yamekumbwa na kutokuwa na amani, namna gani wananchi wake walivyoingia kwenye misukosuko mikubwa. Kwa hiyo sisi viongozi wa dini tunatengeneza jamii ambayo italeta amani kwenye taifa letu, kwa sababu twaona, twaingia kwenye mitandao, twaona namna gani sasa hivi malezi yalivyokuwa mabovu, matukio mbalimbali, serikali yetu inaingia wakati mgumu wa kuweza kuyasovu mambo mbalimbali, au wamebakana, au wamefanya hivi, au wameua hivi, matatizo kila uchao, mahakamani huko makesi kila uchao. Lakini yote hii utakuja kuona mmomonyoko wa kimaadili. Mtu mwelevu na mtu ambaye ana hofu na Mola wake, Basi bila shaka kila jambo analolifanya anaangalia ili Mola wangu analidhia, la alidhia naliacha. Je, hii kanuni au katiba ya nchi yangu au sheria za nchi yangu, hili ninalolifanya litaleta amani au litavunja amani? Litaleta amani, atalifanya. Litavunja amani, ataliacha, kwa sababu amani ni kitu bora. Leo tunazaliana, alhamdulillah, serikali yetu inafanya juhudi kubwa. Leo tukienda mahospitalini tunahudumiwa vizuri, mashuleni, mashule yamejaa kibao, huduma ziko vizuri, mahospitalini, sehemu mbalimbali tunaona rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu, Allah muhifadhi na ampe maisha marefu na manufaa. Hakika anapambana kuhakikisha sisi wananchi wake tunaishi katika maisha yaliyokuwa bora. Kwa hili tunamuombea sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo kichwa, sisi ni mabewa. Vipi kichwa kikafeli mabewa yakaendelea na safari? Jibu la la la. Au vipi kivuli kikapinda, au vipi mtu ukapinda kivuli kikanyooka? Haiwezekaniki. Kwa hiyo sisi viongozi wa dini tunamuombea kila uchao mama yetu, Allah ampe nguvu, ampe ujasiri, kwa sababu kazi ya urais sio kazi rahisi kama watu wanavyoifikiria. Ni kazi ngumu sana, kwa sababu wapo wakosoaji wanakuangalia. Ima huo umepatia watakukosoa tu kwa matashi yao binafsi, ima umepatia watakukosoa kwa sababu wao lengo lao kuona amani inatoweka katika nchi. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini hatuwezi kukubali kuona amani ya nchi yetu inatawanyika. Tunataka kuona amani ya nchi yetu inadumu, na tunamwombea rais wetu aendelee kuchapa kazi, atuboreshee mazingira. Mfano leo hii Morogoro tunaenda kwa masaa kadhaa, yote ni serikali, ni juhudi ya serikali, ni mama yetu. Tunaona sehemu nyingi kaziboresha. Kwa hiyo pia katika hili pia tunatupa ombi kwa mama yetu. Mama yetu kali kama unavyoiona hii, sisi wanao viongozi wa dini tupo tunajitahidi kutengeneza jamii ili ilete amani ya taifa letu. Basi tunakuomba utuunge mkono katika hili, kwa sababu ni mama mwelevu, ni mama msikivu. Nimesikia speech yako ulivyokuwa Morogoro unazindua msikiti ule wa Morogoro pale, umezungumza maneno mazuri sana, ni maneno muhimu sana. Watu wajitahidi kujenga madrasa nyingi ili kuzilea au kuwalea watoto kuwa na maadili mema. Hilo ndo sisi kazi yetu tunaoifanya. Kwa tulikuwa tunaomba mama yetu tutie mkono katika hili. Tunashukuru viongozi wako kama mkuu wetu wa wilaya ni mchapakazi kwa kweli. Wilaya yetu sasa hivi iko vizuri, na tunamwombea mkuu wetu wa wilaya aendelee kudumu muda mrefu, kwa sababu ni mtu anachapa kazi, anatatua migogoro mingi ambayo ilikuwa imelimbikizanika kwa miaka mingi. Sasa hivi anaitatua tena mpaka usiku wa manane bado yuko vijijini huko anafanya kazi nzuri, tunaiona. Kwa hiyo tunamwombea pia yeye, Allah ampe afya njema, ampe ustadi wa hali ya juu na ampe uadilifu wa hali ya juu, aweze kuitatua migogoro mbalimbali inayohusu wananchi wetu wa wilaya ya Kisarawe. Alkadhalika, waziri wako wa ulinzi tunamshukuru sana kwa kutuchangia mifuko 100 ya simenti. Alkadhalika, najua bado serikali yako wapo watu wengine watajitokeza pia kutusaidia, lakini sisi siku zote mtoto akiwa na njaa umkimbilia mama, na sisi tuna njaa tunakukimbilia mama yetu, Mama Samia Hassan Suluhu. Basi na sisi tupe angalau kidogo hapa, tutoke hapa tulipo, tusogee, twajua unaweza. Na hili jambo liko hasa walifahamu mama, ni una majukumu mengi tu ya kinchi, kwa sababu iko kichwa kimoja kiangalie taifa hii nchi yote ya Tanzania. Bila shaka ni kazi ngumu sana, lakini tunaamini ujumbe ipo siku utakufikia, basi ni utafanya kadiri Allah alivyokuafikisha.
Sawa. Kwa yule sasa ambaye anataka kutoa huo msaada na kuongezea kitu katika hatua ambayo mmefikia, ana uwezo, mpe kwanza ramani ya msikiti huu ulipo, lakini ukiachana na ramani, namna ambavyo anaweza kuchangia. Kuna mtu mwingine yupo Uingereza, mwingine yupo Uarabuni, Qatar, wapi, anataka kuchangia, ana uwezo wa kuchangia vipi? Karibu sana uweze kumfahamisha yule Mtanzania na mtu ambaye yupo nje ya Tanzania kwa namna ambavyo ana uwezo wa kuchangia au kufika hapa kufikisha kile kitu ambacho hatakuwa nacho. Karibu sana Sheikh.
Nashukuru sana. Sisi tuko Kiluvya, tuko mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, kata ya Kiluvya, kijiji cha Kiluvya Madukani.
Sisi tuko opposite na Morogoro Road. Kutoka Morogoro Road na hapa tulipo kama mita 60 hivi ndo tuko sisi hapa. Kwa hiyo kama mtu anatokea Morogoro basi anaweza akaja mpaka Kiluvya madukani, akapita maili moja Kibaha Kiluvya madukani, akafika hapa akatuletea matilio yake, kama ni simenti, kama ni chochote ambacho alichojaliwa kinachoendesha ujenzi wetu hapa. Ima kama watu wa Dar, nafikiri washike hii Morogoro Road, waje moja kwa moja akivuka Mbezi, Kibamba, Kiluvya madukani. Nafikiri vibao vipo sasa hivi vimeandikwa pembezoni mwa barabara, na yote ni juhudi ya serikali yetu kuhakikisha wananchi wanajua zile sehemu wanazokwenda, wanazotoka na wanazokwenda. Kibao kiko hapo kimeandikwa Kiluvya madukani. Ukishafika hapo unapandisha tu mlima kidogo, kwa sababu iko kibango lipo darajani. Ukishavuka kidogo ukipandisha juu unaingia kushoto, au unaweza ukashikwa namba yangu ya simu hii kwa ajili pengine mtu kaja anahitaji mwongozo zaidi, basi akafika hapa ambao tayari tutahitaja nitaonekanika kwenye video hapo, akafika hapa akatuletea material, na wengine walikuwa wakifanya hivyo.
Namba ya simu unaweza kuitaja?
Namba ya simu ni 0719 380 268, 0719 380 268. Pengine mtu hapo anaweza, na tutahitaja pia namba ya benki, mtu akitaka kuingiza benki moja kwa moja basi namba zetu za akaunti ziko hapo, na wale ambao pengine mtu anaona hana shilingi, kwa sababu mimi nilikuwa napokea mpaka 1000 hii kwenye simu yangu. Mtu ambaye anaona yuko mimi na shilingi 1000, pengine una 5000, 6000, 50,000, basi ngoja sina muda wa kwenda benki, kwa sababu kwenda benki kupanga foleni na mambo mengine. Namba yangu hii niliyoitaja ambayo 0719 380 268 ndo namba yangu ya kupokea sadaka zenu, na pia namba hii inatumika kukupa wewe mwongozo kama unahitaji kuleta material ili au wewe unahitaji kufika, basi namba hii niliyoitaja unaweza ukafika. Jina la usajili ya namba hii ni Abdallah Samudu. Abdallah Samudu, ukienda kwenye mamala ukiona namba hii itanifikia mimi moja kwa moja, kwa sababu mpaka hatua ya ujenzi nafikia hapa, alhamdulillah nilikuwa napokea kwa kiasi kikubwa fedha, na alhamdulillah mpaka hapa palipofikia. Kwa hiyo nafikiri ni haya ambayo ya kwangu.
Jina naitwa Rabaika Abdallah Mnyukwa. Mimi ni katika walimu wa hii markaz ambayo ndugu yangu kazungumza kwa upana kuhusiana na habari ambayo imetukuta hapa. Nachotaka kusema ndugu zanguni, sababu ya sisi kutembelewa na hawa ndugu zetu waandishi kutokana na uzito na ukubwa wa jambo ambalo limetufika sisi hapa, vijana takriban 100 na kurudi nyumbani na hakuna kinachojulikana kwao wapo katika hali gani, na ambalo tunalipata sisi kutoka kwa wazazi wao katika taarifa ni maharibiko makubwa kwa wengi katika vijana. Tunapigiwa simu na wazazi kwa Singida, wazazi wa Mtwara na sehemu zingine, wanapiga simu vijana, baadhi washaingia kwenye ulevi, wengine wameingia kwenye masuala ya bangi, na hali ya kuwa walikuwa wamesimama, sasa wameharibiwa na yale mazingira nyumbani kwao, wamerudi nyumbani, lakini familia imesimama katika mstari uliopinda. Sasa wao watanyooka vipi? Ndo wanarudi kule ambako walikuwa mwanzo. Kwa hiyo mimi napenda kutoa shukurani kwa wale wote ambao wameliona jambo hili uzito wake, waliokuwa na dini na wale ambao hawana dini. Na kwa nini wale ambao wengine hata dini hawana, lakini wameona umuhimu wa jambo hili na wakutoa mchango wao katika sehemu hii? Kwa sababu vijana wakiharibika, maharibifu sio kwamba yatabaki tu kwa watu walioshika dini, hapana, bali maharibifu ni yenye kuenea kwa wenye dini na wasiokuwa na dini. Kijana akiwa jambazi leo ataangalia kwamba huyu ndo amesimama kwenye mstari ndo amvamie, bali kila mtu ana uwezo wa kuvamiwa na kijana huyo. Ndio maana wakaona umuhimu wa jambo hili, vijana waweze kurudi wakatia nguvu katika sehemu hii. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zanguni wote kwa ujumla waendelee kujitolea katika sehemu hii, na tunatoa shukrani kubwa sana kwenye serikali yetu ya Tanzania kwa ule mchango wao mkubwa, viongozi mbalimbali na mama yetu kwa ule mchango wake katika sehemu hii, kwa sababu tunajua sisi Chochote ambacho tunaletewa na wale viongozi wake mama, basi amri inatoka juu, yeye ndo mwenye kutoa amri hiyo. Kwa hiyo sasa mama ameweza kutoa amri na kufikishiwa sisi huduma hizi. Sasa wewe mwenzangu na mimi ambaye hauna kile ambacho Allah amekufungulia, basi hata hicho kidogo usikione ni kidogo, kitoe. Allah aangalii kile ambacho mtu amekitoa kina ukubwa gani, bali kidogo kina daraja kubwa mbele ya Allah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha nne kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.